Ufungaji wa kamera ni mchakato wa pamoja wa taasisi nyingi ambazo tumezialika ili kuweza kushirikiana na serikali yetu ya mkoa kufunga kamera kwenye maeneo mengi. Na wenzetu wa jiji la Dar es Salaam, kwa maana ya uongozi wa local government wa jiji la Dar es Salaam, tayari wamekwisha ingia kwenye procurement ya taa za si chini ya bilioni 1 kamili kamera ambazo zitafungwa kwenye huu upande mkubwa wa Kariakoo. Lakini zaidi pia tumepeana kazi na TANESCO, tumepeana kazi na DAWASA, tumepeana kazi na zile taasisi nyeti za kawaida kama TRA, na zote hizi zitashiriki katika ufungaji wa baadhi ya miundombinu kama ya taa na kamera. Pamoja na hili ni kwamba, ndugu zangu wanahabari, hatuwezi kuanza kufanya biashara kwa saa 24 baada ya uwekaji wa hiyo miundombinu kote kabisa, haiwezekani. Tunaanza na tunaamini kabisa kwamba biashara zitakapoanza na ufungaji wa taa na kamera nao ukaendelea, maana yake itafika kipindi ambapo mji wetu wote utakuwa na kamera nyingi, lakini mji wetu wote utakuwa na taa nyingi. Kwa hiyo taa zinaendelea kufungwa, lakini kamera pia zipo kwenye procurement, na tunaamini kwamba mpaka kufikia kwenye hizo tarehe, kwenye baadhi ya mitaa michache tutakuwa tumefanikiwa kuzifunga. Lakini kuhusiana pia na usafi, wazo ni zuri kwamba sasa mji ulikuwa msafi. Na kwa nini ulikuwa msafi? Nyie mnakumbuka tumepunguza malori barabarani, tulipunguza bodaboda barabarani, tulipunguza bajaji barabarani. Sasa inahitaji elimu ya kushirikiana na wadau wote hao kuhusu namna na wao wanavyoweza kushiriki na wengine wengi, ili tupate logic ya pamoja katika miji mingine yote miji yote iliyoendelea na hata ambayo haijaendelea. Nenda Lusaka, bodaboda, bajaji haingii katikati ya mji. Nenda kamji kadogo sana Kabenini, nenda kaangalie namna alivyofanya usafi. Nenda mji mkubwa tu huu wa Lagos, nenda kaangalie kabla hawajahama hata kwenda Abuja, nenda kaangalie Lagos walivyo. Na wao kuna vitu fulani wamevimanage. Lakini ukitoka huko mbali, tukienda hapa tu Kigali, kuna vitu pia vya kujifunza. Sasa mwisho wa siku manake nini? Tukishakubaliana kwamba lazima tufanye, ninyi waandishi wa habari na Watanzania, lazima tuweke kando siasa ili mji wetu uweze kuwa msafi. Leo watu wanadaiwa hela ya usafi shilingi 2000 tu, lakini ukimdai siku ya kwanza, siku ya pili, yanakuwa ni makelele makubwa kama vile anaonewa, lakini usafi, lakini uchafu umezalishwa na yeye mwenyewe. Nendeni kwenye magorofa pale Magomeni yaliyojengwa leo, wakazi wa Magomeni pale wanapandisha maji kwa ndoo, hawachangiani luku za maji. Usafi pia imekuwa ni shida, kuzoa takataka mpaka inakuwa pia makelele kwa wao kwa wao. Sasa utaratibu wa namna hiyo lazima tuendelee kuelimisha kizazi ili watambue kwamba Dar es Salaam ni jiji la kibiashara, na kwa mantiki hiyo no way, lazima baadhi ya mambo yaweze kufuatwa. Kwa hiyo wazo la kushikilia sheria ni la muhimu sana. Kama tumeweza kukamata watu wa wrong parking, tunashindwa nini kukamata mtu anayetupa kopo barabarani? Tunashindwa nini kukamata mtu anayetema bigiji barabarani? Tunashindwa nini kumkamata mtu anayetupa nguo barabarani? Kwa hiyo wakurugenzi, kwa kuwa mko hapa, nendeni kwenye halmashauri zetu tukashikilie sheria hizi ili mkoa na jiji la Dar es Salaam liwe safi. Na hili katibu tawala wetu wa mkoa tunaamini utaendelea kulisimamia kwa wataalamu na watendaji. Tuna maafisa afya, lakini kila mmoja lazima aripoti kwako anafanya kazi gani kila wiki, na hapo tutakuwa tumefanya kazi nzuri. Kuna swali pia. Kwanza ndugu zanguni, sina hakika kama kuna kamati iliwahi kuundwa ya namna hii. Kamati ambazo inawezekana mwandishi wangu wa habari anaizungumzia ni kama hii ambayo mtaalikwa muda sio mrefu, wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu anawasilisha ripoti yake ya kamati iliyokuwa imeundwa kuhusiana na maafa ya Kariakoo. Kamati ile imechunguza baadhi ya vitu na kushauri pia baadhi ya vitu. Hii tunayoisema ni ipi? Hii tunayoisema, ukipita hapa barabarani Katikati ya mji unaweza ukaona kuna nyumba ya mtu, lakini ukiangalia nyumba hiyo imepoteza sifa ya kuwa hapa katikati ya mji kulingana na mahitaji ya huu mji. Je, nyumba hiyo ni bora au sio bora? Nyumba hiyo ni bora, lakini kwa matakwa ya sasa inakuwa ina demand kitu kingine. Kwa kamati hiyo inakuja kusema, mkuu wa mkoa, nyumba hii, nyumba hii, nyumba hii, watafutwe wenye nyumba zao hizi, tuwashawishi, tukubaliane kwamba sasa kuna mtu anataka kuweka hoteli kama ya Johari Rotana ya nyota.